Kwa mfano wewe asubuhi ukipiga mswaki watapika, basi wakati wa suhur, suhur yako ile pale saa 10. Saa 10 kabla hujala utakula ile tembe yako nusu saa. Maanake siku hizi mashallah tuna simu, alam zitele kila sampuli. Utaika alamu yako, umeze tembe yako, halafu ule suhuri yako, basi usilale. Wakati mzuri pale, lete ibada zako, nenda kaswali qiyamul layl, soma Qur'ani, ngojea mwadhini. Ukisha utakuwa ushapiga na mswaki. Sasa ile tembe uliomeza saa 9:30 itakuwa bado yafanya kazi. Sasa hata ukipiga mswaki hutotapika.
Okay.
Ukimaliza tu pengine ushaswali swalati subhi, basi hapo waweza kusoma soma Qur'ani aya zako zile ama juzu yako kama utamaliza. Na ukijiona wasinzia kwa ajili ya ile tembe uliokula saa 9:30 usiku, kajinyoshe ulale ili kupunguza kule kutapika. La katikati umeona imefanya kazi kwa muda, imefika saa 6, saa 7, umerudi umetapika tena, itabidi wewe uendelee kutofunga. Hii ndio. Lakini dawa tuzitumie kwa wakati ulioandikwa na daktari, as prescribed by the practitioner. Amekwambia tumia mara 2 kabla ya kufuturu, tumia mara 2. Kiwa si siku za Ramadhani amekwambia tumia mara 3, basi utatumia mara 3, na huandikwa pale nusu saa kabla chakula, ili manake usitapike upate nguvu.